Hamjambo, welcome to Kiswahili with Abdulkarim. My name is Abdulkarim. In this lesson, we will learn Swahili questions and answer. We have different questions here and their answers to help you start speaking Swahili like a native. Let's get started. Je, unapenda kupika? Je, unapenda kupika? Do you like cooking? Ndiyo, mimi hupika karibu kila siku. Ndiyo, mimi hupika karibu kila siku. Yes, I cook almost every day. Unapenda kupika chakula gani zaidi? Unapenda kupika chakula gani zaidi? What's your favorite dish to cook? Or which food do you like cooking the most? Napenda kupika tambi kwa mchuzi wa nyumbani. Napenda kupika tambi kwa mchuzi wa nyumbani. I like making pasta with homemade sauce. Je, utapika chakula cha jioni leo? Je, utapika chakula cha jioni leo? Will you cook dinner tonight? Hapana, nitaagiza chakula badala yake. Nitaagiza chakula badala yake. No, I will order food instead. Je, wewe hutazama vipindi vya runinga? Je, wewe hutazama vipindi vya runinga? Do you watch TV shows? Ndiyo, napenda kutazama tamthilia za uhalifu. Ndiyo, napenda kutazama tamthilia za uhalifu. Yes, I like watching crime dramas. Je, utaanza mfululizo mpya hivi karibuni? Je, utaanza mfululizo mpya hivi karibuni? Will you start a new series soon? Ndiyo, ninapanga kuanza mmoja wikendi hii. Ndiyo, ninapanga kuanza mmoja wikendi hii. Yes, I plan to start one this weekend. Je, wewe huenda katika sinema mara kwa mara? Je, wewe huenda katika sinema mara kwa mara? Do you go to the cinema often? Sio sana, lakini nitaenda mwezi ujao. Sio sana, lakini nitaenda mwezi ujao. Not really, but I'll go next month. Unapenda kusikiliza mziki wa aina gani? Unapenda kusikiliza mziki wa aina gani? Unapenda kusikiliza mziki wa aina gani? Which kind of music do you listen to? Napenda taarab na mziki wa jadi. Napenda taarab na mziki wa jadi. I like taarab and classical music. Je, utaenda kwenye tamasha hivi karibuni? Je, utaenda kwenye tamasha hivi karibuni? Will you go to a concert soon? Ndiyo, nina tiketi za Jumamosi ijayo. Ndiyo, nina tiketi za Jumamosi ijayo. Yes, I have ticket for next Saturday. Je, unacheza vyombo vyovyote vya muziki? Je, unacheza vyombo vyovyote vya muziki? Do you play any musical instrument? Ndiyo, ninacheza piano. Ndiyo, ninacheza piano. Yes, I play piano. Je, utatumbuiza kwenye tamasha? Je, utatumbuiza kwenye tamasha? Will you perform at the concert? Hapana, nitaenda kufurahia tu. Hapana, nitaenda kufurahia tu. No, I'll go there just to enjoy. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe to my YouTube channel at Kiswahili with Abdulkarim. Also, we have big news here. Our 3 months online Swahili learning challenge is here. So you should not miss this challenge. Join this challenge and start speaking Swahili like a native. Here are the details. It's 3 months. It is starting on 5th May 2025. The lessons are online through Zoom or Google Meet. We learn 4 days a week, Monday, Tuesday, Wednesday, and Thursday. And for those days, you choose your available time, okay? You choose the time that you're available, that you'll be taking the lessons, okay? The investment for this course is only Kenya shillings 7,500 per month. So let's do this. To register for this challenge, I will leave the link in the description section. Also, you can send me the message on my WhatsApp, then I will send you the registration form and any details that you will want. So my WhatsApp here is +254 701 216 458. My email, abdulkarimmurunga18@gmail.com. You can contact me, then I'll send you the link, or also you can click the link in the description section for this video. Thank you so much. Taonana baadaye.